Katika kuhakikisha tunatatua changamoto ya ukosefu wa ajira hapa nchini, vijana wameaswa kujiunga katika sekta ya kilimo ili waweze kujikimu katika maisha yao na familia zao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Daniel Mushi, amesema kilimo kina fursa nyingi hasa kwa upande wa teknolojia na ubunifu.
Leo nimeshiriki katika tukio hili kubwa ambalo limekutanisha vijana mbalimbali wa Kitanzania ambao wamekuja na bunifu zao mbalimbali, bunifu ambazo zinahitajika sana katika kuongeza ufanisi katika kilimo. Kilimo nikiwa namaanisha ni kilimo mazao, mifugo na uvuvi, ili kuongeza tija na ifanye kwamba kilimo kionekane kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikaajiri vijana. Na kama unavyofahamu, nchi yetu kwa sasa hivi inajitahidi kila siku kuhakikisha kwamba vijana wanaajirika katika kilimo, na kilimo kinahitajika katika kuhakikisha kwamba Tanzania kama nchi inajitosheleza kwa chakula na inazalisha ziada ili iweze kuuza nchi majirani zetu na iweze kutupatia fedha za kigeni. Nchi inahitaji dola na dola inapatikana zaidi kwenye kilimo. Kama mnavyofahamu, takwimu zetu zinaonyesha zaidi ya 85% ya fedha za kigeni zinazoingia nchini zinatokana na kilimo, na tunataka tuweze kuongeza hiyo asilimia izidi zaidi ya hiyo ya 85% kwa kuongeza uzalishaji, tupate ziada na tuweze kuuza nje ya nchi. Na nimepongeza sana shirika hili la kimataifa linaloitwa Heifer International ambalo limeandaa tamasha hili la mashindano ya vijana kwa njia ya teknolojia. Wamekuja na bunifu mbalimbali, nyingine zinaongeza tija ya uzalishaji na nyingine zinapunguza upotevu wa chakula baada ya kuvuna, ili basi chakula kile kinachovunwa kiweze kutumika kwa ufanisi zaidi na kupunguza eneo la ardhi ambalo tunalihitaji kwa ajili ya kuzalisha chakula. Kwa hiyo niwakaribishe pia wadau wengine waweze kushirikiana na serikali katika kufanya mambo ya ubunifu kama haya. Na sisi kama serikali tumefungua milango kuwakaribisha wadau wote ambao wako tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaongeza uwekezaji katika kilimo, tunaongeza tija katika kilimo ili nchi iweze kujitosheleza kwa chakula kama alivyosema, na lakini pia tuweze kupata ziada iweze kuuza nchi za majirani ituletee dola. Kwa hiyo vijana niwapongeze, vijana wasikae nyumbani wakisubiri ajira za serikali, wanaweza wakaingia kwenye kilimo na wakaweza kujiajiri na wakazalisha fedha za kuendesha maisha, lakini pia wakachangia kwenye food security ya nchi ambayo tunahitaji sana ili tupunguze utegemezi wa kuagiza vyakula nje ya nchi. Na nchi ili iweze kujitegemea lazima kwanza ijitegemee kwa chakula, alafu pia mambo mengine yafuate. Kwa hiyo ni wasihi vijana ambao wamemaliza vyuo katika hatua mbalimbali wasikae nyumbani, waone kilimo kama ni ajira ambayo ni rasmi. Na kilichofanyika hapa siku ya leo ambapo vijana wamekuja na bunifu mbalimbali kitafanya vijana waone kwamba kilimo kinaweza kufanyika kwa urahisi, kwa sababu kwa kupitia teknolojia. Najua vijana wengi wanakwepa kilimo kwa sababu wakifikiria kilimo wanafikiria jembe la mkono, wakifikiria mifugo, wakifikiria kukamua wanafikiria kukamua kwa mikono. Leo hapa tumesikia teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kufanya kilimo kikafanyika kwa ufanisi na kutumia nguvu kidogo na kutumia teknolojia zaidi. Kwa hiyo vijana tunawakaribisha waweze kushirikiana na serikali ili tuweze kufanya yale ambayo serikali imekusudia. Na niseme serikali ya awamu ya sita ni serikali ya mfano kwa kuweka msisitizo kwenye kutafuta ajira kwa vijana. Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila siku anatoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba program mbalimbali za kuajiri vijana zinabuniwa na vijana watoke mtaani, vijana waingie shambani, vijana waingie kwenye kufuga, ili basi vijana waweze kupata ajira na waweze kuona raha, waweze kuona furaha ya nchi yao. Wengi wamesoma vizuri, lakini sasa wasikae kusubiri kazi za kujiajiri, bali waingie kwenye uzalishaji wa kilimo na ufugaji pamoja na uvuvi wa kisasa.
Tumeamua kuja na hii teknolojia yetu ambayo inaitwa Fresh Pack, ambayo itasaidia kutunza hizo mboga mboga kutoka shambani mpaka sokoni bila kupoteza maji wala virutubisho kama vitamins na protein na maji kwa wingi, ambapo itawasaidia kina mama na vijana Kuimarisha maisha yao kwa sababu wengi wao wanaishia kwenye hasara za mboga kuharibika na wanalia na maisha ya mkulima yanaendelea kuwa duni kila siku. Kwa hiyo tumeamua kuja na hii teknolojia ili iweze kuwasaidia waongeze kipato chao, pia tutunze mazingira, kwani mabaki ya mboga mboga ambazo zinakosa soko yanachafulia mazingira.
Tunayo furaha kubwa kwa kuweza kuchaguliwa kama washindi na kiasi ambacho tumepata, tuna imani kwamba kitaenda kutusaidia sana katika kukuza na kuendeleza uzalishaji pamoja na teknolojia kwa pamoja, vile vile na kutuongezea, kumsaidia yule mkulima aweze kuepukana, kumuongezea extra faida za ya ziada kwenye. Wito wangu kwa vijana na Afrika nzima na nchi nzima kwa pamoja ni kwamba wajihusishe kwenye agriculture. Kwa mfano kama sisi tumeweza kusaidia wakulima, tuna wakulima 2700, 270 ambao mpaka sasa hivi tayari tumeweza kuwasaidia kutoa ule uchafu au zile avocado ambazo zilikuwa hazitakiwi kwenda kuuzwa, walitaka kwenda kuzitupa. Sisi tumewasaidia kwenda kutengeneza mafuta. Kwa at the same time mkulima anapata faida mara mbili, sio tu kuuza parachichi peke yake, lakini vile vile kuuza na zile ambazo zimeharibika pamoja zile ambazo hazifai kwenda sokoni. Kwa wajihusishe kwenye kilimo na innovation kwa sababu ni kwa ajili ya maendeleo ya uchumi ya kitaifa pamoja na wao kwa pamoja.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Frank Buriro, mimi ni Zaituni Mkwama.